By the way, niko na biashara na hii biashara, wacha kwanza nipigie ndugu yangu bro nione, wacha nipigie kwanza nimcall. Hello, ni aje OMBIMA? Uko poa? Sasa ukuja nikapa kisha kuja hapa tuone biashara fulani, una biashara do hapa hivi inafaa tukue na inafaa tupatane. Kama saa hizi. Okay. Kwa harakisha yako saa hizi tu.
Hey bro, habari ya masiku bwana.
Eh, poa sana.
Umelost bwana.
Wewe ndio umelost bana. Naona jamaa maisha yako wewe.
Nakula mzuri bwana. Mwili imekubali tu bwana.
Ah, sasa maisha bibi amenisumbua hata sasa nilikuwa nimenona bana nimekata ndugu yangu.
Eh?
Bibi amenisumbua.
Mimi unaona siku hizi tumeisha mpaka tunaficha tu mwili kwa makoti bwana, lakini una
Hata nyinyi ndio mko sawa mnadunga kesho limeng'ara nini nini.
sasa hivi mimi nikwambia bwana, kuzaliwa mjaluo ni una feel tu kwa maisha tu yenyewe inaenda tu nywe.
Okay, na ile bili yetu ile bili yetu ya pesa ile iliendaje?
Hmm?
Ile bili tulikuwa tunapiga.
Ile dili tukawa napiga 1.2.
Yeah.
Huyu jamaa niliongea na yeye juzi. Ai, huyu jamaa niambia wacha tu hiyo mtego lakini huyu si ni Oyo. Oyo.
Oh. Nani wewe bwana?
Huyu ni Oyo.
Ana shida nini? Kwani alichanganyikiwa ama?
Mimi sijaona mjaluo mjinga kama Oyo.
Na huyu sasa amekuwa namba 1 kwa shule ama rada ilikuwa gani?
Kuja kwanza Oyo, kuja kwanza.
Wewe. Ah bwana, si ama ni yeye.
Nie, ni Oyo.
Ni yeye.
Ah, niaje bro. Tugotee. Huyu ndiye alijisifunga ati Wajaluo waweze unakumbuka?
Sasa sasa hata kwa shule ametufunzange hesabu, hata kwa shule ametufunzange hesabu. Yeye alikuwa chopi.
Alikuwa mwerevu.
Na shida ilitokea wapi?
Hii nani?
Hii mama ameniambia nipeleke nyumbani.
Upeleke nyumbani.
Mm.
Ai, na iko na chai.
Na siko na chai.
Iko na chai bwana.
Eh, iko na chai. Ameniambia nipelekee wale watoto wetu wakunywe.
Shida ya Wajaluo mkubalingi. Wewe ni Mjaluo tu kama wengine.
Sema tu natembeza kahawa.
Sema tu anatembeza kahawa. Unaona Mjaluo hata anaweza kuwa na kaduka kadogo, hataki kasemekane ni kake. Anataka vitu kubwa kubwa ndio zisemekane. Wewe sema tu anatembeza kahawa na maneno iishi.
Mm-mm. Hii mamangu amenipatia nipeleke tu kwa hivyo nyumbani.
Ah, tumwagie chai ya 200.
Tumwage. Unajua chai bana.
Tumwagie chai ya 200.
Ah, wewe bro ninunulie chai.
Ya 200?
Eh.
Bro ninunulie chai.
Acha niende nichukue tumbler.
Sasa ulikuwa unasema uzingi chai, sasa una tambu ndio unaenda kuleta. Sasa useme tu biashara unafanya, sisi tukunyingi chai.
Sasa nataka kunywa chai.
Sisi ni watu tunaenda. Sasa ushaona mtu ambaye kote akunywe chai.
Biashara tunapiga, sio tunapiga tunapiga biashara ya pesa mamilioni. Unataka tukunywe kahawa kwa kibanda hapa hivi.
Sisi ni watu tuna huyu bwana huyu shida yake.
No, shida ilikuwa nini jamaa bwana?
Eh? Unajua huyu jamaa shida yake ilikuwa moja, alikuwa anajisifu ati yeye ni Mjaluo nini nini.
Anajua kusoma.
Anajua kusoma. Unajua Jaluo atakinga aibu. Sasa ameamua kuingia kwa kahawa.
Sasa itakuwa aje?
Lakini deal ya 1.5 wewe utakula nusu, unatamani gari gani?
Mimi nataka nikipata, unaona nikipata hiyo do lazima nitembelee kwa TX2.
Eh, mimi nataka Subaru.
Eh?
Mimi nataka Subaru.
TX mimi Mungu asaidie.
Hmm?
Hiyo dili ikingizana tu TX ndio mimi nataka kwa maisha yangu.
Haya poa. Wacha mimi nijipange, tutaona vile tutafanya.
Sawa, na unipigie simu before ulale nafaa. Juu najua dili amesema inaweza ingia kama kesho ama sijui ni kesho, si kesho ndo Monday.
Nitakupigia. E, kesho ni Monday lakini cheki ilichelewa. Walikuwa watulipe juzi.
Ndio ilikuwa shida.
Bwana sasa tungekuwa tunakula watoto na gari Subaru.
Na bibi yangu sasa tena alikuwa anataka, unajua bibi yangu alikuwa anataka kuenda.
Ah,
Alikuwa anataka kwenda tubala sina pesa bwana.
wacha aende utafute kingine ukiwa na pesa. Unajua bibi mgeni, pesa ikiingia pia vitu zina change. Huwezi tembelea pe ulitembeleanga pamoja bro.
Ni kweli ndugu yangu umesema. Haya.
Haya.